Pamoja na sisi kwa sababu haki zao zinacheleweshwa gerezani. Msiumie mimi kukaa gerezani. Mimi kwenda gerezani kama mbuzi alifia kwa muuza supu tu, kwa sababu nimeenda kule na kwenyewe kulikuwa kuna uhitaji wa watu ambao walikuwa wanacheleweshewa haki zao. Peoples. Nataka kuambia kitu kimoja kuhusu katiba. Sisi ni vijana wa taifa hili. Sisi ndio tuna mamlaka ya kuibadilisha taifa hili bila kumsubiri mtu yoyote aturuhusu sisi kuibadilisha nchi hii. Sisi kama vijana hatuwezi kusubiria mtu atupangie lini tutapata katiba. Na niwaahidi kitu kimoja, hii katiba haitavuka kwenye uchaguzi 2025. Nawaambia kitu kingine kwamba ni mwisho wa wakurugenzi na watendaji kusimamia uchaguzi 2025 hamtawaona. Na kama vijana mtaogopa, ninawaambia nina uwezo wa kuleta katiba katika nchi na tume huu nikiwa peke yangu, kama mtarudi nyuma. Kuna wakati unalazimika kutumia njia isiyo sahihi kutafuta njia sahihi, lakini hatutaki kufika huko. Tunahitaji katiba ambayo itakuwa na matakwa ya watu katika taifa hili. Katiba hii tulionayo inakosa sifa kwenye mfumo wa vyama vingi. Ilitungwa wakati wa mfumo wa chama kimoja. Leo tuna vyama zaidi ya 20. Hii katiba inapata wapi sifa kuendelea kuwa katiba nchi hii? Katiba ambayo rais ndo anayeteua tume, rais ndo anayemteua mwenyekiti wa tume, alafu wakati huo rais ndiye mgombea. Refa anatoka Yanga au Simba anaenda kuchezesha mechi. Sisi hatuwezi kukubali utaratibu huu. Na niwaambie, mwambieni huyo mama yenu, wembe niliyotumia kumnyoa mtangulizi wake nitamnyolea yeye akiondoka. Mimi kama kijana kwenye taifa hili nina jukumu la kuacha alama, na alama hiyo sijaiona kama katiba mpya haitapatikana wala tume huru ya uchaguzi. Na nawaambia, yani nguvu nilionayo iko mara 100, na nawaahidi kwamba kabla ya 2025 tutapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Labda niwe nimekufa. Mimi nawaambia vijana, endeleeni kujiandaa, msirudi nyuma, msirudi nyuma na msiwe na tamaa. Nyie mnapaswa kuacha alama kwenye maeneo yenu, mnapaswa kuwa alama ya taifa hili. Nyie mnapaswa kuacha alama kama watangulizi wenu. Hawa viongozi hawa wanaenda kumaliza muda wao, wakina Mbowe, chama kinabaki mikononi mwetu. Tusipoonesha ukomavu, tunaenda kuwaua Watanzania hawa. Hawa wakina Mbowe wanapaswa kubaki washauri kwenye chama hiki. Chama kiko mikononi mwetu, na sisi lazima tuache alama kwamba vijana wa kizazi kile waliacha katiba hii. Vijana ndio walioleta tume huru ya uchaguzi. Msikubali kufa kwa hasara, kufeni kwa faida. Navyosema mfe kwa faida, simaanishi kwamba ufe umeacha magorofa kama haya. Matajiri wangapi wamekufa lakini tumewasahau. Kufa kuacha alama, lazima ufanye kitu kwenye taifa lako kitakaloliinua taifa. Peoples. Ukiacha alama ya namna hiyo, unaenda kujenga kizazi chako, kizazi na kizazi watakuheshimu kwa sababu ya alama uliyoacha. Na ndio maana leo tunaona watoto wa Nyerere wakigombea hata ubunge, watu wanaweza kuwachagua wakidhani wana busara kama baba yao. Peoples! Peoples! Aruta! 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 Asanteni sana.